Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allah rahmatan lil alamin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wattaba atharahu ila yawmiddin. Amma ba'd. الموضوع هو منهج الإسلام في تربية الجيل الناشئ. هذا هو العنوان، المنهج الإسلامي في تربية الجيل الناشئ. Manhaj ni syllabus kwa lugha nyepesi, kwa lugha ya Kiswahili nyingine ni mitaala. Kwa wale ambao hawajui syllabus ni mitaala. Fi tarbiyati jaili nashi. Jail ni ile generation inayoinukia. Kwa hivyo ni mitaala ya malezi ya vijana wanaoinukia. Kwa hivyo ni kutoka kuinukia mpaka ufike kwenye doktora, utakuwa upo katika nini, unahitaji syllabus. Tayeb. Kwa ajili ya kuwa iko kwenye stream, tutajaribu kumix language ili wale pia wasione vibaya, kwa sababu kuna stream live, watu wanaangalia. Katika wale wanaoangalia kuna watu wanajua lugha ya Kiarabu, kuna watu hawajui lugha ya Kiarabu. Ma maana almanhaj? Kalima manhaj asli yake ni nun na ha na jim. An-nun wal-ha'u wal-jim. Tukirudi katika Ibn Faris maqaisi lugha, ma huwa wadhihun wa jaliyun wa sabilun wa sirat min haythu al-lugha, min haythu al-lugha. Istilahan. Na kwa nini kukawa kuna istilahi daiman? Kwa sababu lugha ya Kiarabu ilikuwa inatumia hili neno kama neno, lakini istilah kuanzia karni ya 19, karne ya 19, 18 kwenda 19, likawa kuna istilahi maalum ya neno manhaj, nayo ni khita الدراسية التي تنظم محتوى التعليم وأهداف وأساليب ووسائل. Tukisema manhaj tunakusudia plan ya education ambayo imekusanya ile information na objective na method pia za kufundishia lile somo. Sasa manahij zimepita stage tofauti tofauti. Marat almanahij bimarahil mutaaddida, marat almanahij bimarahil mutaaddida. Hunaka marahil tusamma bimarhalat at-taqlid. Marhalat at-taqlid, kanat almanahij jamida taqlidiyya, hadha yuqallidu hadha wa dhaka yuqallidu dhaka faqat. Yani manhaji imepiga stage ya nyingi. Katika zile stage imepita, si tutaangalia yale ambayo inatuhusu au tuna hamu nayo kuyajua, lakini manhaji imepita stage nyingi. Moja ya stage ni pale wakati ilipita katika ulimwengu wa Kiislamu, kulikuwa kuna jumud fikri. Watu walikuwa ni taklid, mtu huyu anamuiga yule na yule anamuiga yule na yule anamuiga yule. Ilikuwa hakuna ibtikar, hakuna ibda, hakuna tatwir. Kwa hivyo tulipita sisi marhala, lugha ya Kiarabu, mtu wakati yenu alikuwa mtu anajua nahwu vizuri, lakini hawezi kufanya hata sentensi moja ya lugha. Mnakumbuka au mkumbuki? Mnakumbuka hiyo au mkumbuki? Hal tatadhakkaruna hadha? Yani mumkin tajid aliman yahfadh alfiya ويحفظ ويحفظ كتب النحو، ولكنه لا يستطيع أن يعمل جملة مفيدة. وأنت إذا ألقيت خطبة مثلا، أنت إذا ألقيت خطبة على المنبر ويستطيع أن يقول لك أخطأ في كذا وأخطأ في كذا وأخطأ في كذا. تعرفون قصة الذي قال ظهر الفساد في البر والبحر، ذاك أجابه على المنبر، لأن ظهر الفساد في البر والبحر كان فأخطأ في النحو. الذي كان يستمع قال وعلى المنبر، وعلى المنبر ظهر الفساد كذلك. Yani أنا تخطئون، أنا unakosea hata juu ya mimbari, si fasadi katika bari na bahar, hata juu ya mimbari imetokea fasadi, kwa sababu wewe unakosea katika lugha. Wale watu walikuwa very smart katika kujua nahwu, lakini hawezi kufanya hata sentensi moja ya lugha. Kipindi kile kinaitwa asri at-taqlid wal-jumud. Hii ni marhala. Thumma jaa marhala baada dhalika, marhala tatwir. Walakin marhala tatwir بدأت المناهج تستغل لسياسات معينة، سياسات معينة. Kutoka ile marhala ile ya watu kuwa wako kuiga, ilipokuja marhala ya watu kuleta mabadiliko, ikawa manhaji inatumika kwa siasa fulani. Kila mtu ana siasa yake, anaona pahali pa kupenyeza ni wapi katika manhaj, anaingiza siasa yake na fikra yake katika manhaj. Sisi katika East Africa, shida yetu tulikuwa kwa muda fulani tulikuwa ni watu wa kupokea zile manhaji zinatoka nje, lakini tulikuwa hatujui zile manhaj, kila manhaji ina matatizo yake, hasatan katika adab, al-adab al-arabi. Hapa ndio watu waliweza kutia sumu nyingi katika adab al-arabi. Si adab al-arabi pia peke yake, hata literature ya Kizungu, hata literature ya Kizungu, hata literature ya Kiswahili. Al-adab umuman ilikuwa ni sehemu watu kutia sumu katika adab, nusus al-adabia. Ukichukua kitabu chochote cha nusus al-adabia ukiniletea, nitakuonesha hii ni sumu, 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 hii ni sumu. Kwa sababu watu wakifanyaje, wale walikwenda wakasoma katika nchi za kimagharibi, kisha wakarudi katika ulimwengu wa Kiislamu, katika nchi za Kiarabu, waliona pahali peke yake ambao wanaweza kupenyeza sumu kiusahali ni katika al-adab, ni katika al-adab. Kwa hivyo kuna mifano mingi ya sumu zilizoingizwa katika vitabu vya nusus al-adabia. Ndio nasema hiyo nusus al-adabia sio nusus al-adabia zile mnasomesha madrasa peke yake, but hata literature zinazosomeshwa katika secondary school, hata Swahili literature, zile story books za Kiswahili, reader zile zinazosomeshwa katika secondary school, zote zimebeba sumu na zote zinamlenga Muislamu. Tumeelewana? Tayib. Hii ni marhala nayo ikaendelea, ikaja marhala nyingine ambayo ni marhala ya takamul. Marhala takamul ni hii marhala ambayo Waislamu wenyewe katika ulimwengu, sio watawala, Waislamu wakasema ni lazima tuwe na syllabus zetu ambazo sisi tumekubaliana syllabus hizi za kunusuru dini yetu. Na takamul maana ile manhaj iwe na takamul fi jamii jawanibi alhayati almurabba Anta almurabbi wa haulai alladhina yahdhuruna fi alfusul man hum? Hum almurabba, murabbun alladhina turabbihim altalaba, wale wanafunzi ambao unawalelea wewe ni mlezi, na kila mwalimu lazima ahakikishe kwamba yeye kweli amekuwa ni mlezi. Kila mwalimu, kwa sababu kuwa mwalimu tu ile alqi kalimataka wamshi si shida hiyo. Alqi kalimataka wamshi hiyo si haina shida, lakini kuwa mlezi, ani likai takuna mualliman au mudarrisan tulqi kalimataka watamshi hadha sahl, lakin litakuna murabbiyan hadha yahtaji ila aljuhud, hadha yahtaji ila tadhiya, hadha yahtaji ila takwin haqiqi. Wa fi hadha ansahukum biiqtinai kitabin, kitabu Nama lidoktor Muhammad Abdullah Ad-Duwaish wa kitabu Raid min Muassasat Al-Murabbi. Vitabu hivi viwili, Nama, Nun Mim Alif Hamza, Nama, wa kitab Raid min Muassasat Al-Murabbi wa Nama. Vitabu hivi viwili mimi nawapa nasiha nyinyi wa maduat na walimu, hivi vitabu viwili usikose katika library, katika home library yako. Vitabu hivi viwili. Tumeelewana? Nama na Raid. Raid sio Ar-Raid. Ar-Raid ni ile ya tajwidi, sio hiyo. Raid, Raid. Ra Ra Alif Raid, Raid, Raid Hamza, Raid, Raid, sio Raid, Raid. Na Nama. Hii kitabu Raid yatoka katika muasasa inaitwa Al-Murabbi, na Nama ni ya Dr. Muhammad bin Abdullah Ad-Duwaish. Vitabu hivi viwili, Raid na Nama, Muhammad Dr. Muhammad bin Abdullah Ad-Duwaish. Naam. Nama, Nama, Nama. Na ya pili ni Raid. Raid kimeandikwa na Muassasatu Al-Murabbi. Hii itatoka kwenye taasisi, si hakina mwandishi mmoja, ni majmua ya waandishi, lakini Muassasat Al-Murabbi. Raid, Raid. Hivi vitabu viwili ni nasiha kwenu, muwe nazo, sio kuwa nazo tu. Mara mtu anakuwa na kitabu akakiweka. Hivi vitabu nataka ukisome hata mara 100. Nama na Raid. Nataka ukisome hata mara ngapi? Hata mara 100. Kwa sababu gani? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi nahnu na'mal fi majali tarbiya, alaysa kadhalik? Wa fi majali tarbiya nahtaju ila madha? Nahtaji ila takwin almurabbi. Nyinyi ni walezi, na kuwa walezi ni lazima muwe na, usiwe na wasiwasi, mimi niko na nyinyi mpaka kumaliza. Wewe kama hukujua nitakuandikia nikupatie kwenye karatasi, itazunguka kila mmoja ataweza kuisoma. Kwa nini nasema hivi? Limadha aqul hadha? Aqul lianna almurabbi yanbaghi an yakun barnamijuhu fi taqdim almanhaj للطلبة ليس مجرد حفظ النصوص، بل تفعيل النصوص في حياة الطالب. Tumeelewana? تفعيل النصوص في حياة الطالب. ولا تستطيع إلا إذا رفعت مستواك. يعني أنت كمدرس لا ينبغي أن تكون دائما في مستوى واحد، تسعى إلى رفع المستوى، خاصة في جانب ماذا؟ في جانب التربية. هذا الجانب مهم، هذا جانب مهم جدا. والكتاب الثالث التربية النبوية. التربية النبوية. التربية النبوية. أنا أؤمن أنك إذا اجتهدت في هذه الكتب الثلاث ستنجز في مجال التربية شيء عظيم. التربية النبوية، التربية النبوية لنفس المؤلف دكتور محمد بن عبد الله الدويش. هذه الكتب الثلاث اجتهدوا في اقتنائه، أو أقل شيء أن تكون هذه الكتب الثلاثة في كل مدرسة. كم عدد المدارس عندكم؟ ها؟ كم عدد المدارس عندكم؟ لا، ليس، لا تستطيع أن تذهب إلى صاحب الدكان تقول أعطيني السكر كثير، وأعطيني خبز كثير، وأعطيني شاي كثير. تقول له أعطيني كيلو، 3 كيلو، 4. الكثير ليس حساب، الحساب رقم. قل لي عدد المدارس عندكم. إذا كنتم لا تعرفون عدد المدارس عندكم فهذا خطأ عظيم. لازم تكون تعرف كم عدد المدارس الابتدائية منها والمتوسطة والثانوية، كم بالرقم.
كيف الدعاء جاءوا من منطقة مختلفة كله.
أنت في منطقتك كم مدرسة؟ ها؟ من حيث أتيت كم فيها مدرسة؟ قربتولا.
عندنا لوكيشن هذا المدرسة واحد
كم؟ واحد فقط؟
ابتدائي
قربتولا، قربتولا واحد.
كان
ها؟
إذا قلت ثانوي اثنين،
في قربتولا
واحد في كربلاء وثاني في مرتي.
مرتي، واحد في قربتولا وثاني في مرتي، الثانوي اثنين.
ثانوي اثنين
والمتوسطة كم؟
في مدينة هذا سنترو أظن ثلاثة.
تظن، والظن لا يغني من الحق شيئا، الظن لا يغني من الحق شيئا.
لا.
لا، نحن لا نتعامل بالظنون، نحن نتعامل بالحقائق، نحن نتعامل بالحقائق، لذلك لا نريد الظنون. أعطيكم فرصة حتى ننتهي من المحاضرة. كل واحد يفكر في منطقة كم فيها من المدرسة، وإذا كان هو مدرس يعطيني جدول في الصف الأول كم فيها من الطلاب، والصف الثاني كم، والصف الثالث كم، والصف الرابع كم، والصف الخامس كم. ليس مدرسة فقط، بل وعدد الطلبة بالفصول. أنت فكر، كلكم فكروا حتى إذا انتهينا ننتهي بنتيجة. لماذا أسأل عن العدد المدارس؟ ولماذا أسأل عن عدد الطلبة؟ لأننا لا نريد إذا انتهينا من هذه المحاضرة نكون وجدنا حلا لمشاكل التي تقابلنا. أنتم معي؟ أريد حتى إذا انتهينا من هذه المحاضرة نكون وصلنا إلى حل. أولا، الحل الأول ما هو؟ ماذا حصلنا من الحلول؟ إعداد المربي. وكم أعطيتكم من الكتب؟ 3 كتب. هذا هو الحل الأول، حل إعداد المربي. أنتم سواء هذه الكتب تكون في المدرسة أو تكون عندك شخصيا في البيت. اللهم هذا لكم أنتم، أنا تركت هذا الأمر إليكم والمنظمين ورابطة علماء واسو. ينبغي أن تبحثوا عن هذه الكتب الثلاث وتكون متوفرة في مكتبات المدرسة. كم مدرسة فيها مكتبة؟ اللي مدرسة فيها مكتبة يرفع يده. المدرسة اللي فيها مكتبة، تعرف ماذا أقصد؟ ماذا؟ اشرح لي اشرح لي ماذا أقصد بالمكتبة؟ ليس مكتب، أيوة أقصد اللايبراري. كم؟ أي مدرسة فيها مكتبة يرفع يده. هذا الشيخ رفع يده وذاك رفع يده. اثنين، الشيخ هذا أنا اسم المدرسة وامي، أحسنت، هنا فيها مكتبة، بارك الله فيك.
إذا اجتهد يا شيخ تكون هذه الكتب موجودة في مكتبتكم، لأنكم عندكم طريقة تتواصلوا مع الإخوة يوفروا لكم هذه الكتب الثلاث، النما ورائد والتربية النبوية لنفس المؤلف. خلاص، بارك الله فيك.
إنما غير المؤلف
نما قلت لك الدكتور محمد بن عبد الله الدويش، عبد الله بن محمد الدويش.
ورأي
والرائد لا، مؤسسة المربي. الرائد غير، لم يكتب من قبل الطرف، إنما رائد مجموعة من المؤلفين، لكن مؤسسة الرائد هو الذي طبع، مؤسسة الرائد هي التي، المؤسسة هي التي طبعت هذا الكتاب. والتربية النبوية، التربية النبوية. طيب، Tumepata suluhisho tatizo moja au hatujapata? Tumepata tatizo suluhisho moja, sivyo? Haya. الآن أريد أن أسمع منكم ما أهمية المنهج؟ ما أهمية المنهج؟ هنا أريد واحد يجاوب، وهنا واحد، والآخر هنا واحد. ما أهمية المنهج؟ ما أهمية المنهج؟ ما أهمية المنهج؟ يا شيوخ الكرام شرفاء، ما أهمية المنهج؟ Huko nataka mtu mmoja jibu, hapa mmoja, hapa mmoja, kwa sababu ya time na tunakwenda, tuna mengi ambayo tunataka tuicover. Aha, naam.
يساعدك إلى إيصال المعلومات إلى الطالب.
Ahsant. هذا واحد. المنهج يساعد في إيصال المعلومات إلى الطالب، هذا واحد. أها، غير. ما فائدة المنهج؟ نعم،
تطوير العلم.
تطوير مستوى التعليم. أحسنت، هذا ثاني. أها، هنا بناء شخص متكامل. أحسنت. هذه الأجوبة الثلاث، هذه الأجوبة الثلاث. دعنا ننظر ماذا عندنا هنا. سوف عندكم أنتم في المجموعة، مجموعة المفتوحة للمؤتمر، أنتم كلكم في المجموعة ولا في واحد غير موجود؟ هل أنتم كلكم في المجموعة المؤتمر؟ فيها موقع، فيها مجموعة في واتساب، هل كلكم في هذه المجموعة؟ ها؟
ليس كل شيء.
لا. أين سعيد وهوكيلي؟ خلاص، إذا جاءوا لازم نحقق الذي ما موجودة في المجموعة يكون موجودة، لأنني سأرفع هذه الأوراق كلها في المجموعة حتى يكون سهل، يعني تكون معك وتتابع، يعني ما تفوتك أي شيء إن شاء الله تعالى. طيب، تنظيم العملية التعليمية. المنهج يساعدنا في تنظيم العملية التعليمية. بدون منهج يكون هناك تشتت، يكون هناك تشتت. ولكن إذا كان عندنا منهج مخصص لكل مادة، ولا أقول أن دراسة هذه المقررات تكفي، لا، دراسة هذه المقررات هذه مفاتيح للعلم، ولكن الحقيقة ينبغي أن يكون لنا جميعا حلق بين المغرب والعشاء أو بعد الفجر في المساجد لتدريس متون العلمية. Are we together? ينبغي أن يكون لكل واحد منا حلق بين المغرب والعشاء أو بعد العصر أو بعد الفجر يدرس متنا من المتون. ذاك هو التكوين العلمي الحقيقي. أما المدارس هذه نظام لإيجاد مفاتيح، مفاتيح لماذا؟ مفاتيح العلم، مفاتيح العلم. ولكن العلم الحقيقي سنجده إذا كان لنا برامج في المساجد، حلق علمية من المختصرات إلى المطولات. يعني نبدأ بالمختصرات ثم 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 حتى نصل إلى النهاية. طيب، ها؟
We are not together.
Why?
You use only Arabic. Some of us don't understand.
I said when I started, I asked you people, do you want Arabic?
You need Kiswahili.
You said yes. I said, no, let us use Kiswahili. Others, they said, no, no, no. Let us use only one language.
No, Kiswahili, Arabic.
Kiswahili, Arabic. Haya, sawa. Wewe angalia, wajua nikienda kwenye lugha moja najisahau. Wewe fanya hivyo. Ukifanya hivi mimi nitajua kuna there's something wrong. I must come back to you. Nilikuwa nimesema katika malengo ya kuwa na manhaj, malengo yake, umuhimu wake ni nini? Moja katika malengo ni kuweka nidhamu ya taalimu, kwa sababu tukiwa tunasomesha kwa manhaj inakuwa na nidhamu. Okay? Kisha nikasema kuwa kusomesha madrasa, kusoma mtu madrasa, kwenda madrasa ni kama kupata keys to the ilm, but it's not the ilm really. We need to have a circle in the masajid, or between Maghrib and Isha, after Asr, after Fajr. We teach our kids from the smallest book up to higher. This was the message. Sawa. Hadafi nyingine ni tahqiq al-ahdaf at-tarbawiyya, kutumia manhaj. Ile manhaj lazima yenyewe katika kuandikwa lazima iwe na ahdaf tarbawiyya, iwe المنهج يجب أن تكون هناك أهداف تربوية، ليس مجرد أنت مثلا أنا أرى بعض المدرسين يقول لطالب احفظ حديث ما تحت الكعبين ففي النار، صح؟ يقول لطالب يحفظ ماذا؟ حديث ما تحت الكعبين ففي النار. لكن هذا الطالب يأتي إلى المدرسة ما حفظ هذا الحديث أو حفظ هذا الحديث، كلا الحالين، ولكنه مسبل، فالمعلم همه أن يحفظ هذا الطالب ماذا؟ المتن، ولكن تطبيق المتن لا يهتم به، أليس كذلك؟ موجود هذا غير موجود؟ بكثرة. ليس هذا فقط، بل أشياء كثيرة. نحن نعلم نظريات وليس تطبيقات. هذه مشكلة. لازم نحن إذا خرجنا من هنا نخرج بتفكير جديد. Tukitoka hapa nataka tutoke na fikra nyingine, sababu utamwona mwalimu anamwambia mtoto hifadhi hadithi ma tahta alka'baini fa fi nari, nguo inayoteremka katika tindi la mguu ni ya mtu wa motoni. Lakini mtoto ahifadhi au hakuhifadhi, mwalimu amejishughulisha na nini? Na ile matni kuhifadhi. Yule mtoto amekuja madrasa na nguo yake iko chini ya tindi la mguu, hakushughulika mwalimu. Kwa hivyo sisi tumekuwa kazi yetu ni nini? Ni kufundisha nadharia, yaani tunawafundisha wale watoto ambao tunawafundisha, tunaelekeza juhudi zetu katika theory, katika nadharia, hatuangalii janibi ya tarbawi, yani janibi tatbiqi. Tuko pamoja Sheikh? Jina lako nani? Ha? Abdul Qadir. Kwa hivyo nitakuwa nikikutaja mara kwa mara kwa sababu wewe ndio umenidisturb. Ningekuwa nimefika mbali kama tulikuwa tunaenda kwa Kiarabu. Aya, tanmiyat aljawanib almutakamila, yani tanmiya jamii aljawanib, laysa janib fikri faqat au janib hifdh faqat, la, bal jamii aljawanib, janib ta'zim an-nas, ta'zim an-nas, janib ta'zim an-nas, janib tatbiq an-nas, janib hifdh an-nas, janib fahm an-nas. هذه الجوانب كلها حينما تعلم الطالب ينبغي أن تركز في هذه الجوانب. التعظيم، أنه يعظم هذا النص، يحفظ هذا النص، يطبق هذا النص، وماذا؟
ما هو الجانب الآخر؟ يفهم ويحفظ ويطبق ويعظم. هذه كم جوانب هي؟ فأنت حينما تدخل في الصف لازم تكون حاضر على هذا النص، هذا النص الذي أنا أقدمه لهؤلاء الناشئ، أحتاجهم أن يفهموا وأن يحفظوا وأن يطبقوا وأن يعظموا. هذا جانب التعظيم، هذا جانب ضعيف، ليس في الطلبة فقط، حتى نحن بأنفسنا عندنا تقصير كبير في تعظيم النص، في تعظيم النص. وإلا لو كنا نعظم النصوص الشريعة لا يمكن أن نعصي الله سبحانه وتعالى. Sema Sheikh Abdul Qadir, tukiingia kwenye class tukifundisha watoto, we should look into four aspects. First, the understanding. If that there's a need of them to memorize, then they memorize that. Third, the practice. The third one, the fourth one is to respect. Ta'dhim. Wafahamu, wahifadhi, watumie katika maisha, watukuze ile nas. Yani ta'dhim, mfano wakisikia nidaa Allahu Akbar, Allahu Akbar, kama wao ni watu wa ta'dhim nas, watafanyaje? Watanyamaza na watakimbilia wapi? Msikitini. Lakini kama si watu wenye kuadhimisha ile nafsi, sikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yeye anaendelea na stori zake. Hakuna mashehe wanasikia Allahu Akbar wanaendelea na story. Lakini ilikuwa ukisikia nidaa utakaofanyeje? Ujibu, sema utakulu ma yaquluhu almuadhdhin idha qala Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hadha alladhi naqsudu, yani nurabbi الطلبة على احترام النصوص الشريعة. إذا قيل له قال الله قال رسول الله، ما يقول وماذا تقول أنت؟ إذا قال الله قال رسول الله، نحن ماذا يجب أن نقول؟ سمعنا وأطعنا. هذا هو تعظيم النصوص. لازم يكون المنهج مواكبة لاحتياجات المجتمع. لازم يكون منهج، من أهمية المنهج أن المنهج تصمم بصورة يكون مواكبة لإيش؟ مواكبة لاحتياجات المجتمع. الشيخ عبد القادر، إلى السلبس مواكبة لاحتياجات المجتمع. When we apply, when we are trying to create a syllabus, we must look to the need of the society. The need of the society. Yani sisi tuko wapi? Tuko Isiolo. Tuko Isiolo. Lazima tujaribu katika kufundisha watoto wetu zile nusus tuweze kuzi apply kutatua yale matatizo ambayo yanawakumba wapi katika mujtama wa wapi? Hii mujtama ambayo tuko Osenyero, sio? Osenyero area. Lazima tuangalie tukifundisha watoto namna tunavyowafundisha, je, yale tunawafundisha tunawasaidia kutatua matatizo ambayo wao yanawakabili? Jambo la tano, ta'zizul ibda' wal ibtikar. Lazima tukifundisha watoto tuwafundishe kwamba wawe ni watu indahum qudra ala al-ibda' wal ibtikar, yani tusiwe ni talqini peke yake, tuwape akili ya kuweza kufikiria na kuweza kuwa na ibtikari na ibda'. I'dad al-murabbi al-fadil, i'dad al-manhaj yatakaiwe inasaidia fi i'dad al-murabbi al-fadil. Tayib, sabian taqwim wa tatwir. Taqwim na tatwir, yani kuwe na kila ukifundisha yataka uwe unafanya taqyim, kam fahimu, من المادة. أنت ألقيت عليهم درس، نعم، حاولت تطبق هذه الخطوات الأربعة. ما هي هذه الخطوات الأربعة؟ الفهم، الحفظ، التطبيق، التعظيم. هذه الخطوات، هل هم فهموا هذه الخطوات؟ تسألهم أسئلة للتقييم، هل استفدت؟ Ngoja niulize swali moja. Kutoka tumeanza muhadhara, ni wangapi wamepata faida? Wale wamepata faida wainue mkono, na wale ambao hawajapata faida watoke katika holi kabisa. Kama umepata faida inua mkono, kama hukupata faida toka katika holi, manake unapoteza wakati. Afadhali uende nje kule usome kitabu, pengine utapata faida. Sawa? Idhan angalia, mimi nimewafanyia nadhari na practically. Tumefahamu? Nimewafanyia nadhari, nimewaeleza juu ya kwamba ukifundisha utumie step hizi nne. Manhaj inakusaidia kutumia hizi step nne. Kisha nikakwambia na taqyim, na kufanyia taqyim, wamefahamu kiasi gani, wamefaidika kiasi gani. Kisha nimewaletea nyinyi suala, nyinyi mmejibu swali. Kwa hivyo wewe umeona vipi unataka ufundishe na vipi unafanya taqyim. Unaweza kufanya taqyim random. Unaweza kufanya random, yani takwimu yote kwa mara moja, na unaweza kufanya takwimu individual, mmoja mmoja, mtu mmoja. Mfano kamwambia Sheikh, هل يمكن أن تذكر لي ثلاثة فوائد استفدت من البداية إلى الآن؟
أنا
أنت، أيوه أنت.
أيوة، استفدت أولا المنهج الإسلامي في تربية الجيل الناشئ.
أها. أعد لي فوائد، قل لي هذا فائدة وهذا فائدة وهذه فائدة وهذه فائدة وهذه فائدة، ثلاثة فوائد.
هذه الفوائد أولا استفدت معنى الابتكار والإبداع ومرحلة التكامل في جميع جوانب الحياة.
نعم. نعم.
استفدت kitabu ya ambaye inafaidisha mtu akuwe na manhaj al-Islami fi tarbiyati jili nashi. Hii kitabu ambaye ya An-Nima ambaye ni Sheikh Muhammad bin Abdullah, Dr.
نعم. أها.
Muhammad bin Abdullah Tuwais, wa kitabu Raid al-Muassasatu al-Murabbi, na kitabu ya tatu ambaye tarbiyatu nabawiyya للدكتور نفسه.
Naam. Haya. Sasa mimi nimewapa kazi, mumefikia wapi ile kazi niliyowapa? Niwaambia kila mwalimu ajaribu kufikiria ana madrasa ngapi katika eneo yake, na ile madrasa ina wanafunzi wangapi, na hiyo ni kuna natija fulani nataka nituipate ili tuweze kutoka na natija baada ya huu muhadhara. Sitaki iwe tumehudhuria, kwa sababu hii ilikuwa asli kwa mbele yangu wako watu 10 mpaka 20 peke yake. Asli ya hii topic mbele yangu ilikuwa weko watu wangapi? 20, 10 mpaka 20 ni wengi sana. Lakini sasa mbele yangu kuna watu wangapi? 200 karibu, sio? Sasa hapa tuna tayammum. Tunafanyaje? Tuna tayammum. Sababu in lam tajidu ma'an fatayammamu. هذه المادة لا تقدم بهذه الطريقة، بس أنا أتحايل لكي تصل المعلومة بطريقة سهلة، لكن هذه المادة تقدم أولا للتدريب، والتدريب لازم يكون عدد بسيط، 10 إلى 20، إذا زاد 20 ما ليس هناك تدريب. الآن هنا نحن 200، فنجعله من باب إيش؟ بأي باب شيخ؟ باب التيمم، فإن لم تجدوا ماء فتيمموا. نحن هنا الآن نتيمم، مفهوم؟ نحن نتيمم، لكن بإذن الله، بإذن الله إن كنا في قيد الحياة في السنة القادم سوف أذهب إلى كل منطقة، مثلا غربة أبقى هناك يوم، ميرتي يوم، كينا يوم، Isiolo يوم، وهكذا حتى أكمل جميع المناطق، وتكون تدريب بطريقة جيدة. الآن هذه من باب التيمم، فإن لم تجدوا ماء فتيمموا. الإخوة لما أعطوني المادة لم أستطيع أن أقول لهم لا هذا لا يمكن، وعدد هذا كبير، لأن أنا كنت أظن أن عدد ما بين 20، من 15 إلى 20. لما وصلت هنا قالوا لا، عدد 200. 200. يعني Sheikh Abdul Qadir, when I've been told to give this topic, I thought I will get just 20 to 10 or 15. But when I came here, they told me that it's 200 people. In 200, there's no training. We are just teaching. So I'm trying as much as I can to give you the way of reaching this topic rather than going without getting anything. Sawa? Yani nimeona badala uondoke hukupata faida yoyote, nimetumia njia nyingine ya kuona kwamba at least kila mtu ataondoka na hata kama ni faida, hata faida moja. Lakini hizi reference tatu nimewapa, inshallah mkifanya bidii ziwepo katika maktaba ya madrasa. Kwanza turudi nyuma kule tuliposema maktaba ni madrasa mbili tu zimeinua mkono, the rest of madaris hakuna mtu ameinua mkono. Then one of the big project nataka tuifanye, one of the big project nataka tuifanye tukirudi huko kwenye madrasa zetu, tuanzishe maktaba. Na madrasa yoyote itakayoanzisha maktaba, insha Allah, insha Allah tutajaribu kiasi tunaweza kuwaletea maraje kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu sisi wengine tuko karibu na kwenda kaburini, na maktaba yetu ya nyumbani kubwa itapotea bure. Kwa sababu afadhali kutasadaka katika hizi madaris, utapata ajira mtu akisoma na wewe utapata ajira. Sio mimi peke yangu, kuna wengi ambao wana maktabati. Jana nimekutana na baadhi ya vijana, naambia mimi unanijua? Kaambia nilipokupeleka college kutoka Merti. Anaambia mimi unanijua? Kaambia mimi nilipokupeleka college ulikuwa huna ndevu. Eh? Sasa wewe umekuwa na ndevu, umekuwa mzee. Vipi mimi nitakujua? Kaambia mimi ni how many years? Almost 30 years back. Mtu anakuja leo anaambia unanijua? Mimi naambia siwezi kukujua, ni wewe nikumbusha tu. Sasa ni muhimu sana madrasa zetu ziwe na maktaba, sawa? Kwa hivyo katika yale tausia zetu ya kwanza ni kununua vile vitabu. Tausia ya pili ni nini? Ha? Insha maktabat fi almadaris, hata masajid, hata katika misikiti tukiweza, hata katika misikiti, hata kama ni maktaba ndogo ndogo katika misikiti tukiweza, ni kheri kabisa, sawa. Haya, na maudhui ya tatu sasa ya mwisho ambayo tuna Sheikh, bado dakika ngapi zangu? Ha? Ashara. Ashara si zangu, ashara ni zao. Zangu ni 45 na 15 zilikuwa ni zao. Almuhim, sisi tuna tatizo kuwa na matatizo ya syllabus tofauti tofauti, au sivyo? Tutaka kufanya tauhid almanahij, na hii itakuwa kwa Sheikh, kila mtu atapata kopi yake hii tauhid almanahij. Hii ni karari ya ngapi? Hiyo itakuwa ni tausia ya ngapi? Wajua nyinyi mkitoa fanya tausia, mimi nitakuwa sipo. Mimi nafanya tausia zangu sasa hivi. Tausia ya kwanza kuna vitabu vitatu lazima muweke katika library za hao. Tausia ya pili lazima kila madrasa iwe na maktaba. Tausia ya tatu tuwe na manhaji muwahhad. Tusemeni sote manhaj, manhaj, manhaj. Bas. Hivi vitabu havitokuja hapa mpaka nyinyi mupeleke kwa ofisi ya Sheikh idadi ya wanafunzi kwa kila darasa. Sawa? Kila darasa. Na insha Allah tutafanya bidii kwamba bei isipite juu, kitabu isipite bei ya shilingi 300. Kitabu isipite ngapi? Shilingi 300, 300. Kitabu kimoja shilingi 300, kitabu kimoja shilingi 300. Ili wazazi waweze kununua. Wazazi kama hawakuweza kununua, tutafanya vipi?
Kama wazazi hawataweza kununua, yule mbunge si alikuwa hapa, basi yule tutamshika na nitakuja Isiolo, tutakusanya mashehe wote na wafanyaji biashara wote mpaka vitabu vifanyeje, vinunuliwe. Kwanza tutaanza na wazazi, kwa sababu wazazi wananunulia skuli, tena inakuwa ghali kabisa. Kitabu ya skuli ni shilingi ngapi? Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Abdul Qadir, let us have one meeting please. I'll give you a chance to speak. Huh? Alfu na kwenda juu. Hasa dini yako shilingi 300, kwa nini ashindwe? Lakini kwanza tujaribu na wazazi. Tujaribu na nini? Na wazazi. Kama wazazi hawakuweza, isiwe ndio mwisho. Tutafute solution. Solution tutafanya nini? Tutapiga mbiu kutoka Mombasa, Nairobi mpaka tufike Isiolo. Ambia mimi naenda Isiolo kwa sababu ya kununua vitabu ya kufundisha watoto dini. Sasa yule anayenifuata mimi katika social media, nafikiri nina watu wananifuata kadha. Wale wote nitawaambia kila mtu achangie shilingi ngapi? Shilingi 300 tu, na tutapata Waislamu wengi ambao wanapenda kufanya khairi kama hiyo. Haya, sasa hii ni tausia ya ngapi? Ya tatu. Kwa hivyo hizi mimi nitaziweka vizuri hizi tausiat, lakini ahamu shay, tukitoka hapa tutokeni tumekwaje? Tukitoka hapa tufanyaje? Tukitoka hapa tufanyaje? Sitaki mtu animsikie ati mimi kwetu ni Garbatula, mimi kwetu ni Merti. Uislamu hautokwenda mbele ikiwa tutafanya hivyo. Tumeelewana? Uislamu hautokwenda mbele ikiwa sisi tutafanya hivyo. Yaani mimi ni Muislamu, lakini ni Muislamu shida zangu ni za Garbatula. Sheikh Abdul Qadir, let us have one meeting please. This is third warning. The second warning. The third warning, I'll take you out of this hall. Okay? Tuwe na mkutano mmoja tu ndio tuweze kumaliza. Sasa ile najua hii nafasi ni yenu ya kuuliza nyinyi maswali, lakini mimi nimeiba kwa sababu tupate kumaliza vizuri. Kwa hiyo tumeotoka na tausia ngapi? Tausia moja ya vitabu, tausia ya pili ya maktaba, tausia ya tatu manhaji moja, tausia ya nne. Tumesema tausia ya nne. Nani atajua tausia ya nne? Tutoke hapa tunafikiria Uislamu kwa kote Kenya mzima. Au usifikiria hata Isiolo peke yake. Fikiria Uislamu kwa Kenya mzima. Wewe, sisi yataka Waislamu tuwache ile fikra ya kufikiria Uislamu wa Isiolo Isiolo, wa Garba Garba, wa Merti Merti, wa kina kina, si wa tufikirie Uislamu kwa Kenya mzima. Ile fikra tulionayo wengine nao tuwapelekee. Tunaweza kuwapelekea kupitia WhatsApp na nini. Hii fikra ikienda kila sehemu na watu wakawa wanakuja pamoja angalau kwa mwaka mara moja, wanajadiliana matatizo yao, tutapiga hatua ya kwenda mbele sana. Ndivyo sivyo? Sasa tusemeni, tumefaidika hatukufaidika? Hajasikia Said. Tumefaidika hatukufaidika? Hal istafadna au lam nastafid? Hal istafadna au lam nastafid? خلاص، توصياتنا كم؟ 4 توصيات. خلاص، mimi naziandika kwa vizuri na kupatia, na hii kopi utawapatia wote, lakini kila mmoja lazima alete nini? Alete namba hiyo, isichelewe kwa hisani zetu, kwa sababu hatuwezi kufanya oda ya printing ya vitabu vingi kisha iwe hakuna mtu wa kuchukua. Tunafanya oda kulingamana na namba ambayo nyinyi mfanyaje mtatoa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ametukusanya hapa, tukusanye katika Firdaus al-A'la. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan fajma'na fi Firdaus al-A'la. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan fajma'na fi Firdaus al-A'la. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan fajma'na fi Firdaus al-A'la. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jazakumullahu khairan.